Iko Nini. So nataka kubonga juu ya story fulani sad kabisa, and before I talk about this story, I felt like it's good to have a light moment before, because I feel like uko mbele there is nothing to laugh about. So Koli Watch on Sunday, kuna clip fulani nilifanya, nilikuwa na bonga juu mother alikuwa na bonga juu ya spiritual husband. This was the second time I'd heard about spiritual husbands. This was after Size 8 pia kubonga juu ya spiritual husbands. So kuna shida spiritual husbands ni nani? Ni wale watu wanakujaga kama umelala, alafu wanakupatia sehemu nyeti ambayo hutaki. So inaweza kuwa ni a spiritual husband kama we ni dem, na inaweza kuwa ni a spiritual wife kama we ni chali. Damn, a spiritual wife. Eeh. Anakuja tu anataka sekete, asema tu nikapepete. Okay, damn. Not a bad one. Okay, sawa, but wacha tusikize huyu mother. So huyu ni ule mother alikuwa anasema that alikuwa na demon fulani ilikuwa inakujaga alafu inampepeta like the whole night, anabaki ameamka kama amechoka. So kwa hii nilienda kwa YouTube channel yake, and a few things that I discovered about the demon ni ziko mpaka na majina jo. Kuna succubus. Iza jo. Nimesema hiyo succubus nikakumbuka Zuckerberg. Iza, okay. Wacha tusikize jo hii testimony.
Where am I getting at? I want to use this basis to discuss something that has tormented people, both men and women, for years. And this is the demonic spirit called Incubus and Succubus.
Hapo succubus ninanimaliza because kuna demon inaitwa Zuckerberg. Hii demon waga ina parade kwa plane inaitwa Facebook. Waga inafanya watu wanatoa za ovyo. So kumbe kuna succubus na Zuckerberg. Okay, sawa, tuendelee.
What are these? These are demonic spirits headed by, again, the head, the principality called Asmodeus. And this spirit is the one that comes in the night
Nasikia hiyo spirit inaitwa nini? Hiyo spirit inaitwa Asmodeus. Oh damn. Oh. Whew, the last spirit nataka ni Asmodeus. Niko tu nimelala alafu mimi ni atheist. Nimelala tu. Hey, nani amenigusa tako? Yaani Asmodeus ni wewe? Okay, tuendelee.
and has sexual intercourse with you. If you are a man, it will be a woman's spirit. If you are a woman, it will be a man's spirit. And sometimes, even if you are a woman or a man, it will be the same gender spirit.
Nasikia. So Asmodeus inaweza nikujia. Iko Asmodeus, ulicheza vile ulisikia juu ya succubus. Ulicheka. Ukasikia juu ya incubus ukacheka. Ulisikia juu ya Asmodeus? There's nothing to smile about. Kuja hapa. I can see you around. Niko Asmodeus. Asmodeus. Okay. Damn.
Okay? And it goes to the extent that some even give birth to spiritual children in their dreams. And they start dreaming that they are raising children. And these children are coming to suckle.
Damn. Okay, wacha tutoke hapo. Wacha turuke sasa kwa place ana discuss deki ya Asmodeus. So hapa mbele alituambia juu ya deki ya Asmodeus. So kumbuka vile nilikuambia jo, hizi ni zile story. Hizi ni story huwezi elewa kama haujaingia kwa that plane. Najua lazima ujipeleke kwa ile zone kabisa, ile una let the Holy Spirit in. Because if you don't let the Holy Spirit in, you let Asmodeus in. Okay. Poleni jo. Huh. This is funny. This is really funny for me. Sa, wacha tuendelee.
In fact, I don't know whether it was before this or after, but there's a night where I not even, and I started noticing something peculiar. What I started noticing was that this thing, this man that would come in my dreams to have sex with me was the same man.
Same guy, nothing different.
Hiyo si mbaya, unajua at least inamaanisha hizi demons hazipendi kushare, unajua haziko polyamorous. Hizi demons ni, yes, just they are faithful demons. And if you're faithless, you get a faithful demon. Okay, tuendelee.
How did I know it was the same guy? It is because
Hapa sasa nataka kuingiza stori za deki ya demon. So prepare yourself, cheki. Unajiuliza demon nakuwaga na deki bigi ama demon iko na deki ndogo? Kuzu mother alinotice. Kuzi demon ilikuwa inakujaga kila usiku inatandika yeye. Inatandika yeye. Kashindwa huyu sehemu nyeti ni sawa. Okay, wacha tuendelee.
this man had a certain male apparatus that was a bit underwhelming. It was the same thing over and over again. And I was like, wait a minute. It's the same guy.
So nataka kuuliza nyinyi Wakristo walio hapo papo papo nje. Sasa mnataka kuniambia kuwa ile wakati unafanya ngono na mazingaombwe, demon ni mazingaombwe ama ni pepo? Wakati unafanya ngono na pepo, bado unataka pepo ikuwe na mzigo wa dhambi mkubwa. Yaani wewe sasa unataka kwenda hera, unatandikwa na demon, alafu uko like demon ni mdogo. Demon. Na hii demon jo, hii demon poa. Hey, mimi ningekuwa demon alafu useme deki yangu ni ndogo. Hey, naweza kutolea zingine. Umesema nini? Unajua mimi ni demon. Unajua mimi ni demon. Uka rebuke you. Niko unajua mimi ni demon kweli? Okay. Tuendelee.
It's the same guy. Then I'm like, okay. I mean, it's one thing to have what this science is calling wet dreams, but the same guy with the same apparatus that is not performing functionally well. How?
Okay. Damn. Sikia. Demon ilikuwa na deki ndogo jo. So Asmodeus, umesikia matusi? Asmodeus. Okay, sawa. Okay. So, unaweza kuwa ni one of the people who gotten offended na mimi kucheka juu ya hii. Muchekaga juu ya story kama hizi cause I'm trying to keep you safe and I'm trying to keep your money safe. Cause one of the things that happens with Kenyans is as soon as someone grabs a microphone, especially in church, we start trusting them. And sometimes this trust can end up being disastrous. And that's the story nataka tubonge juu yake. Cause majuzi kulikuwa na hii like headline ya Nation newspaper. And basically the headline ilikuwa ni CS ex spy master and 10 billion homeowners, 10 billion shilling homeowners in distress. Unacheki? Alafu the story yenyewe ikabaki imeandikwa. That's why ujue in 2014 Deliverance Church clerics informed the congregation during a service in Nairobi about a potential land investment. Prospective investors bought into the project, paid at least 2.5 million for 8-acre plots and built their dream houses on the land in Ruiru, Kiambu County. But a decade later, they are staring at huge losses after a court ruled their title deeds are fraudulent since the land belongs to the family of former spy chief James Kanyotu. So hii ndio story ili happen. And hii story ni one of those stories that happens when people trust their pastors too much. And this is the reason why utaonaga Mwafrika anakaa kwa hii couch na anakuambia every time, don't trust your pastor. Your pastor is a businessman. And what they are selling is hope. And mostly they sell this hope to you because no one wants to live without hope. Some of us know how to look for the hope for ourselves, some are within ourselves, but other people seek it outside. And this is where the pastors come in. So, acha to go back to 2014. So in 2014, kuna vile like Wakenya wengi yani walipatiwa a chance to own a home. So walikuwa na own a home aje? So walikuwa kwa church service, ilikuwa ni Deliverance Church. So hii Deliverance Church, one of the things ile nimenotice juu yake ni pastors wale wanajulikana. One of the pastors Ni yule msee anaitwa Bishop Mark Kariuki. Na apart from Bishop Mark Kariuki, ni buda fulani pia alimake headlines, I think it was early this year, Bishop John Masinde. John Masinde alikuwa ule buda ilikuwa nasemekana ni buda wa ule dem wa KPLC ama Kenya Power, ule Joy Mdivo. Yes, so kuna hawa wawili. So those are the pastors that are involved in this church. So the church itself inaitwa Deliverance Church. So in 2014 kulikuwa na church service kuna happen Deliverance Church. Alafu kuna vile ama pastor wakaingia pale kwa stage wakaambia kondoo that kuna chance ya kuown nyumba. So of course, if you're a believer, you look at the pastor and this is someone who you think has a direct connection to God. So this is someone who is the last person you'd think that they'd get you into some bullshit deal. So of course watu kusikia hivyo wakasema like, iko nini, wacha tubaki tume sign up. So ilikuwa like unaweza buy plot ya ka 50 by 100 for between 2.5 million ama 4 million. I guess maybe 4 million ilikuwa karibu na barabara. I don't know how that was happening. So wase wengi kusikia hivi walibaki wamesema like, what's the next step? So the next step wakaambiwa hii Deliverance Church ile wako ndani yake ina own another company. Hiyo company inaitwa Ukombozi Holdings. Najua because Deliverance I think ni Ukombozi, kukombolewa. Okay, I don't know, but yes, kuna Ukombozi Holdings. So Ukombozi Holdings was the one they were paying their money to so that they get the pieces of land. So I hope hapo tujapotezana. Alafu since it's a church based estate, wakaita nini? What's the church all about? Faith. So ikaitwa Imani Estate. So wase wakabaki wamelipa pesa yao, alafu Imani Estate ikaanza. So wase wengi kama kawaida, what happens with people is when you get a chance to own a home, because this is one of the things tumeambiwagwa, own a home, own a home, renting is bullshit, own a home, own a home, renting is bullshit, own a home, own a home. So watu wengi walitoa their life savings and they poured it into that, which of course I have no problem with. And the only problem this time is this ended up being something that was not supposed to happen. So baadaye wase wakanunua these pieces of land, people paid. This is 2014, and people built. But kile wase walisahau ni lazima go back to the year 2008. So 2008 kuna ubuda alikuwa anaitwa James Kanyotu. I think that's the time alidedi. So vile alidedi alikuwa na 500 acres of land. And kama kawaida unajuaga Kenya, ukisha dedi what happens? People start fighting for your property. So vile wase walianza kufightia property, people went to court. Alafu court ikabaki imesema hii land haifai kuuzwa na haifai kutransferiwa. So this was in 2010. Yes, so in 2010 the High Court issued a clear order that all dealings on this specific Ruiru land were frozen. Nothing was to be sold or transferred until the family's legal battles were resolved. So in 2010. But that court order ikakuwa ikaignoriwa. Alafu what happened? The land, hii land specifically ile all these congregants walienda wakibuy, iliseliwa to a company inaitwa ni Trendsetters. Yes, Trendsetters Investment Limited. Alafu Trendsetters Investment Limited, unajua ilikuwa ni kampuni ya nani? Kamlesh Pattni. Yes. So Trendsetters wakabaki wameuza hii land to a different company. The company inaitwa Marriott Africa International. But sasa ati cause BB, nini, not Nation investigators walienda poki do the investigation, waka find out that Trendsetters akina Pattni bado ndo alikuwa owners wa Marriott Africa International. Alafu sasa Marriott kile walidu ni walichukua hii land, alafu wakabaki wame subdivide into 1,000 plots. Alafu sasa hizi 1,000 plots ndio walibaki wameuzia Ukombozi, ama walibaki wametransfer to Ukombozi. Alafu sasa Ukombozi ikasema that they own the land. So sijui kama there was transfer of money. That's the one thing ile sikupata kama ilikuwa clear if there was a transfer of money. So of course the Kanyotu family inacheki wase wana build kwa land yao. Inashindwa jo kunaendaje jo, si court imesema hii land haifai kuuzwa. And this is where now it becomes really tricky, because this is one of the things I'd want to ask. Like, when the court does that, doesn't this information go to Nairobi Lands ama wase wa Kenya Lands, like Ardhi House? Because wanafaa kuwa nayo, waseme ni aje hii land haiwezi kuwa subdivided, because these people ended up even with title deeds. Yes, so wase waliend up na title deeds. So wase wakaendelea kuishi huko.
Then what happened this year, July 10th, 2025, Justice Ogutu Mboya akadeliver ruling, na ruling ilikuwa that every single sale from Kanyotu's estate to Trendsetters and Marriott and finally to Ukombozi ni illegal, null and void. Wakasemekana that waliviolate order ya 2010, the court order ya 2010. So in other words, kila mtu ule anaishi Imani Estate anaishi there illegally. Ninamaanisha ka ulibuild keja yako hapo, keja yako iko hapo illegally. Yes. And this becomes very tricky because yes, you can negotiate with the Kanyotu estate eventually. You can negotiate with them. The same thing that happened, I think ilikuwa ni Utawala, where land was sold and people built houses and then land ikapatikana sijui nini. But you'll have to pay for that land again. And this is where it becomes tricky because who is supposed to be blamed? Of course, it's the church. It's Deliverance Church. A lot of people, when they went there, they thought that the church had done everything, the due diligence na kila kitu. And it becomes tricky where you start knowing that the church played story zake. You don't forget Kamlesh Pattni alikuwa ameokoka. Unakumbuka Kamlesh akiwa Masai za Huruma alikuwa ameokoka. So this means that people have lost their life savings. Nilicheki kuna buda fulani hapo alikuwa na quote hiyo, alikuwa anasema that if you can't trust your pastor, who can you trust? And this is something that the average Kenyan can say, that if I can't trust my pastor, who can I trust? But msee kama mimi, of course, nakwambiaga pastor yako just a hustler. Just a hustler who knows how to hustle and who's going to lie to you about what's going to happen after you die. Na yeye mwenyewe ajui what's going to happen. Because ukiangalia hapa Kenya pia kulikuwa na story fulani, ilikuwa ni televangelist Kariuki Ngare, also known as Gakuyo, pia alifanyaga thousands of Kenyans wakabaki wame invest kwa Ekeza Sacco. Na tukibonga juu Ekeza Sacco hapa, I think tulibonga juu yake kwa Weekend Update. Watu walipoteza money worth 1.5 billion. Unacheki. So hiyo kitu happenigi, like people end up over trusting their pastors. And this is the reason why ukicheki nikitokea and I'm mocking what that woman was talking about, because you need to understand life does not work that way. Hakuna watu wako na special powers. Miracles don't happen. We niambie, ever since smartphones were invented, kwa nini hujaiona miracle we mwenyewe? Kwa nini hujai kuwa kwa pahali ukacapture nini ukaona msee akifloat akienda kwa hewa? Ama kwa nini hujaiona mtu msick ule unajua this person is sick and it's truly sick, uko na kama kuombewa na ka certain pastor alafu akapona? Angalia majuzi kuna vile nani ubuda azi say u pastor anaitwa Pastor Lovi kwa masai za US alienda pakikosana na nani na Joe Muchiri, because Joe Muchiri alimwambia kwa nini kuna heal wase, kwa nini ukuheal bro wako? Alafu sikia vile pastor ilikuwa, when I come to Nairobi, say it to my face. Another that gangster stupid shit. Why couldn't you heal your brother? It's because you can't heal people. You are conning people. And as you con people, people like me wanakuja wanaambia wase like hakuna miracles. Don't be a child. I'm sorry. I'm sorry when I tell adults not to be children, but I'm sorry. Don't be a child. There are no miracles. This is the reason why hospitals exist. This is the reason why when you're sick, you don't go to church, you go to hospital. If miracles existed, you'd go to church. So don't trust your pastor. Pastor yako akikuja na the best deal ever since sijui nini nini nini, mwambie z, mwambie ile nyoka ya Eden ile inaongea na yeye, niambie iteme hiyo mate. So ndio kitu ile happen. So hawa watu kuna vile saizi savings zao, because I try to imagine, apart from savings, there is a home, the place, let's say you built this home of yours and people pour, unajua like mi mwenyewe unajuaga, like one of the things musemaga, like I don't want to buy but I'd want to build. So in my house ama in my mind waga nisha picture what I'm going to build. Unajua, I think majuzi nilikuwa na nani, nilikuwa na Sam K majuzi, tulikuwa kwa ile event ya Samsung. Alafu of course Sam K ashaendaga kwa ile keja ya Khaligraph. So nilikuwa namuuliza hiyo keja iko na theater room, because nimeonaga Khaligraph akionyesha places mob, one of the places je check in akionyesha ni theater room. Nikamwambia hiyo mse hakuwagi mtu wa theater. So yes, yuko na home studio, yuko na closet, yuko na what, but ana theater room. Mimi sasa in my whatever there'd be a theater room. So now I'm trying to imagine, like I'm working my ass off and then I built a house, and then 10 years later you're telling me to leave that house And you can try and imagine me when I hear it's a pastor ama it's two pastors that did that, it does nothing to me because I know pastors are con men. But for the average Kenyan who trusts their pastor, ule msoko ulienda Sunday, uko na msee yuko hapo mbele, uko ule mtu anaongea na Mungu direct. Like, this ends up happening. And this is why sasa nikisikiaga mnaambiwa stories za spiritual husbands and spiritual wives, I laugh. Because I'm like, why do you believe these things? And why is like everyone, tuko na one God. Na huu one God amefanya all other rules apply the same to all of us. Gravity, mimi na huyu wa spiritual husband tukiruka, gravity inaenda kuwork na sisi the exact same way. Huu mother wa spiritual husband tukienda pale tuanze kuchekiwa health wise, ataambiwa kama mimi, you need to lose weight, ataambiwa hivyo. So why is it that yeye ndio Mungu anaongea naye? Ukisikiza story yake utasikia tu, oh, siku nilidinywa, oh, mpaka nakwambia vile deki ya demon ni ndogo. At what point are you supposed to be like, you know, this is some nonsense, this is some bullshit? But if you don't start detecting that early, what's going to happen? You're going to end up kwa situation kama hii. Yes. So kuna msee mmoja alisema, when a stranger cheats you, you can move on. But when your pastor cheats you, where do you turn? Nacheki. So the Imani Estate itaenda ikiangushwa, na itaangushwa kwa nini? Because people trusted their pastors. And this is something that I see in Kenya, where people end up elevating their pastors so high. And you see the likes of Ruto akienda kwa church wakidonate hizi maprados. And what it does is it makes people believe that these pastors are special. These are not special people, they are hustlers. Unakumbuka majuzi US, TD Jakes. TD Jakes jina yake ilitokea time ya P. Diddy. Naga P. Diddy kwa inasemekana alikuwa anadinyaga maboy kwa haga. TD Jakes ilikuwa inasemekana alikuwa anatumika hiyo time. Yeye na Diddy walikuwa kitu moja. So maboy wakidinywa walikuwa wanawadinya pamoja. That was the story ya TD Jakes. Kumbuka TD Jakes akikuja Kenya watu wako like, huyo mtu najua hata nikipata tu jasho yake hivi nilambe, Mungu atakuwa amebariki mimi. So hiyo jasho unalamba, kumbe jasho ya P Diddy na ujui. Why? Because every time Africa akikwambia, kolega, I'm so offended. Oh, why do you attack my faith? Because if your faith is blinding you to reality, there is reality. I won't lie to you. I'd want that world where miracles happen, where you wake up in the morning and you just pray and things happen. That world doesn't exist. I look at other countries, the likes of China, where prayer is an non-issue, and I look at the levels that they go to. I look at Japan. I look at Europe. Europe saizi, religion is dying. Look at Europe level iko. Africa, every day church mpya inatokea. And somehow you end up elevating these pastors that now cheki, watu wamepoteza property yao. But watu wamepoteza property hawako mafans wa Iko Nini. We at least ka fan wa Iko Nini, wacha tu ni kuoffend, kuwe na feelings zako ni zi hurt, but at least be careful with your money. Kumbuka every time you look at that pastor, kumbuka that person is not special in any way. Just know that they are good at talking shit and they can lie to you. Ni msee anakuambia, unajua siku nyoka iliongea. Alafu vile nyoka iliongea, ndio, okay, ikafanyika baada ya nyoka kuongea. Okay, anakupushia story kaa hiyo na unabaki umebambika. So I don't know, but at least the good news let me check ni on August 15th, 2025, the government will publish a gazette notice. This is not the good news. But on August 15th, the government published a gazette notice giving more than 1,000 families 90 days to surrender their title deeds. So this is another thing that pisses me off with this country. If I have a title deed, that means I've done my due diligence. That means the government should be responsible. The government should take that loss. Because mimi nili do my due diligence. I ended up with my title deed. How else are you telling me to surrender the title deed to the Kanyotus? How was I supposed to know? So I think this is another thing that's supposed to happen. And I'm telling you advice that I've not followed. Me, niko na like what? The piece of land, one of the pieces of land ile tulibuy pamoja na wife, tulibuy kutoka kwa Boni. Boniface Mwangi is just one of those guys. Like, I trust the dude. I don't expect to end up in a court case somewhere. So that's him. Yes. Ooh, that's what nacheki msee kama nikikwambia Boni. Huyo naweza kuambia. Hiyo record tu hii podcast 23rd of September 2025, Boni Mwafrika alikwambia hata ienda na Boni Fight ya land kotini. That's not going to happen. That's an honest dude. And remember, he's not a pastor, but that's an honest dude. That's someone najua. And niko na ingine pia ile nilibuyigi from a former classmate. Who classmate ametuzia sisi watu kadhaa kama classmates, and she does not portray herself as a religious person and whatever, whatever, whatever. Tukideal pale tunadiligi on your level ya hivo. You do your due diligence, which might mean nothing because you see the government can still come and tell me to surrender my title deed, but hopefully not. So hawa kuna vile so far I think walipata nini, temporary order ya court ile ina stop their eviction until the case is heard. But hii story yote nilikuwa nakupatia, unaweza soma hii story kwa Nation, and it's just one of those sad stories. It's one of those sad stories because umenunua land, you've put up all your investments, and then what ends up happening, you find that the land is not even yours. And the sad thing is your pastor ndiye alikuingiza kwa hiyo noma. So yes, that's what happened. And yeah, I don't know if kama tunafaa kugo back, but huu nani unichekesha sana, and I hope she'll keep making me laugh. Huyu anaitwa Cecilia, I think anaitwa Cecilia Milimo. Unaweza enda kumeenda kwa channel yake. Alafu kama una expect, kama unataka, kama uogopi kuwa visited na Asmodeus, unaandika tu kwa comments zake Iko Nini. Yeah, na wacha tumsupport. Wacha endelee kuuza hizi stories za jaba, but ukishapata that fictional feel and you feel filled with the fiction, kuja kwangu nikupatie reality. And the reality is, do not trust anyone. Anyone who tells you that the laws of nature can be suspended, anyone who tells you all these vitu zote sijui za what they know what happens to you after death, they are lying to you. They're just like you, they're hustlers. And kwa watu wa Imani Estate, I'm sorry man, but yes, Imani, what's faith? Religions zinakuwaga faith, and you can only have zinakuwaga faith kwani because there is no evidence. But I don't even want to preach to you. I'm just sad, really sad for those people, because wali trust au ma bishop, and that's what they ended up getting. So now you've seen, tumebonga juu ya Deliverance Church, tumebonga juu ile ingine pia ya Ekeza Circle, it was still a pastor, and you still believe your pastor. Sawa tu, yeah. Mimi at least kabla nipoteze do yangu to a pastor, you know what's going to happen? I'm going to get a visit from Incubus, Succubus and Asmodeus. Hopefully Incubus ni dem. Succubus sifikiri ni dem. Asmodeus, I'm 100% sure Asmodeus akikuja. Asmodeus! Mtachiki tu nakuja tu, iko ne. Jana usiku Asmodeus alikuja. Oh, siwezi kata vizuri. Asmodeus. Alafu niko like, basi yule msichana aliniambia wewe Asmodeus ni udogo. Oh, Asmodeus. Nambwa haikuwa Asmodeus. Hiyo ilikuwa ni Succubus. Iko nene.